Amua Twalibu, mambo?
Mimi namshukuru Mungu, mambo mazuri
Nakuona uko vizuri kabisa.
kabisa. Tuna afya, unajua utajiri wa kwanza ni afya.
Ndio.
Kuna watu wana hela afya zao mgogoro.
Ndio.
Mimi nina afya njema, nawaangalia Yanga wakienda kuchukua ubingwa. Umenielewa? Na nawacheka makolo,
Wamebakiza mechi chache sana.
wanapopita kwenye wakati mgumu. Tuseme alhamdulillah.
Na imeenda hiyo. Bwana, tuzungumzie mpira kidogo. Tunafahamu kuna kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ni sakata kubwa sana la mchezaji wa Simba Kibu Denis ambaye mkataba wake umesalia mwezi mmoja tu, na taarifa zinasema ni kwamba amegoma kuongeza mkataba, na kuna taarifa zinasema kuna klabu kutoka hapa Tanzania imemwekea mshahara wa milioni 12. Unatoa neno gani? Mambo kama haya yamekuwa ni mengi hususan katika nyakati kama hizi za usajili.
Yes, kwanza unajua ukizungumza Simba unazungumzia Kibu Denis. Na Kibu Denis is one of the tunasema best player in this country. Amekuwa akiibeba Simba. Mara ya kwanza watu walikuwa wakimbeza, lakini kila mwalimu anayekuja kwenye priority ambayo anaitoa anamtazama Kibu Denis kama mchezaji ambaye anafaa kuanza. Na ameprove katika mechi ngumu na nyepesi. Shida ambayo inakuja kwamba huwezi, kama hujui mpira huwezi kuona thamani ya Kibu Denis kwa kuwa Simba wanapita katika kipindi kigumu. Lakini kama unafahamu mpira unaona kabisa this is promised player for national team na hata katika maeneo mengine. Inategemea tu kwamba amezungukwa na kina nani. Kwa hiyo kama amegoma kuongeza mkataba, kwanza ni jambo la kawaida. Unapotaka kubadili kutoka kwenye mkataba wa aina fulani kwenda mwingine, lazima uweke stagnation kulingana na thamani yako. Lazima ulinde thamani yako uweze kuithaminisha kile unachokifanya na kile ambacho unataraji kukiona. Kwa hiyo sishangai hayo mambo, na ni mambo ya kimikataba, na bahati nzuri meneja yake namfahamu, ni mtu ambaye anajua biashara. Inawezekana akawaambia kwamba I think kwamba mimi nina mtu ambaye ni bidhaa nzuri zaidi, mnaweza mkatoa zaidi ya hapo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaonekana na vinawezekana. Kwa hiyo hakuna shaka sana kusikia taarifa kama hizo. Ni mambo ambayo tumezoea kuyasikia kwenye kipindi hiki. Wanachotakiwa kufanya Simba, kama ni kweli mkataba umebaki hivyo na wamepewa taarifa hiyo, wapambane kumbakisha Kibu Denis. Na tumeona hiyo ikitokea kwa Chama, tumeona ikitokea kwa wachezaji wengine wengi tu ambao walitamani kuwa retain na wakabaki, akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo sio taarifa mbaya, it's not rough stories. Ni taarifa ambayo imekaa kimkakati na kibiashara na ni mambo ya kawaida kwenye football.
Taarifa za ndani kutoka Simba zinasema kwamba mchezaji huyu ameanza kuitwa na viongozi wa Simba muda mrefu sana kujadili mkataba ama kuongeza mkataba mpya, lakini amekuwa akiwachenga. Unadhani mpaka tunafikia hapa leo hii, shida inaweza kuwa ni kwa management ya Simba kuchelewa kuongea na mchezaji, ama mchezaji mwenyewe tu ndo ameamua kuwa mkaidi?
Kuna mambo mawili, unaweza ukawa unamuita kwa terms zile zile, lazima kukimbie. Au unaweza ukawa unamuita kwa terms ambazo kubwa zaidi, atasema ngoja nikasikilize. Lakini jambo la pili, kama unakumbuka vizuri, wakati Aishi Manula anaenda Simba Sports Club, anaenda Simba anatokea Azam, alikuwa akiitwa anakimbia. Lakini ikaja kubainika baadaye kwamba alisaini miezi mitano kabla ligi kumalizika. Sasa inawezekana ikawa pia kama anakimbia ni kweli anakimbia, labda sengine kashafanya maamuzi, yeye anasubiri tu deadline iwe hivyo, kwa sababu unajua kuna usiri ambao upo sana katika usajili wetu. Na kwa sababu gani mpaka huu usiri unakuwa unaishi? Huu usiri unatokana na uadui ambao tumeuweka kwenye mpira. Hatujauweka mpira kuwa kama ni mianya ya kirafiki. Tumeweka kama mpira kama ni sehemu za watu kuvutana na kusuguana. Unaona? Lakini wenzetu Ulaya wanachokifanya, kila kitu kinakuwa wazi, mazungumzo yanakuwa wazi, hatima ya mchezaji hata akisema naondoka haiwezi kuwa chuki, anaweza kaendelea kucheza mechi zake. Tumeona Sergio Aguero kitu kama hicho, safari yake kutoka Man City kwenda Barcelona nadhani. Mpaka finali alicheza na Chelsea. Unaona? Lakini kwa sababu tayari alikuwa akishafanya mazungumzo ambayo kila mmoja ameridhia. Leo hii ukiwaambia watu mimi mwakani naenda Yanga umalizie ligi, hapa kwetu haiwezekani. Tumeona imekuwa ni rahisi sasa hivi kwa kocha kutoka huku kwenda huku, mchezaji kutoka huku kwenda huku. Lakini uwaambie jamani, mimi nimebakisha miezi 6, nishakubaliana na Yanga, naondoka Yanga, namalizia ligi. Watu hawakupangi mechi zote mpaka ligi inaisha.
Simba ndio tunaweza kusema wamempatia Kibu Denis uraia kwa sababu baada ya kujiunga na Simba waliompambania ama kumsaidia,
Wanaotoa uraia sio Simba, ni serikali. Na hawajampambania wao, wamempambania serikali kwa sababu wameona kwamba ni potential katika taifa letu. Wewe unadhani kwamba wamuombe kocha kibali kama atapata?
lakini Simba
Au shabiki Kisugu lendo aombe ushabiki au raia Tanzania Rwanda huko kama watampa. Kuna vitu vingi vimeangaliwa. Hiyo sio sababu.
Umeelewa? Kumpeleka mtu kazini sio sababu ya kumnyanyasa kwa kuwa umemsaidia kupata kazi. You must respect his talent. Bila kuona kipaji chake usingemsogeza au kumtafutia nafuu. Usingechukua muuza machungwa au ndizi pale ungempeleka kwenye kazi. Wangempa uraia basi yule muuza ndizi pale akacheze nafasi ya Kibu.
Kuna taarifa nyingi zinazungumzwa kuhusu klabu ambazo zinamhitaji. Mojawapo kuna klabu imetajwa kutokea klabu mbili kutokea nje, nchi mojawapo Norway, lakini pia hapa Tanzania kuna klabu nyingi ambazo zinatajwa za hapa Dar es Salaam mbili, nikimaanisha mojawapo ni Young Africans. Unazungumziaje?
Inawezekana, lakini tuache hayo maneno mapema mno. Tuache hayo maneno. Inawezekana. Yule ni mchezaji. Mimi sioni sababu ya kuzungumzia wapi anakwenda, kwa sababu kwanza taarifa ambazo unasema ulianza kuniuliza kwamba umesikia. Sasa hata tukimtafutia na safari kutoka kwenye umesikia mpaka wapi anaenda sio leo hiyo. Tusubiri hii tumesikia tusikie kweli.
Amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwa Simba.
Nilikwambia mwanzo kwamba Kibu ni mchezaji ambaye ukizungumza Simba umemzungumza Kibu Denis. Obviously ni hivyo.
Wachezaji wengi kwa hivi sasa wanahitaji kuondoka Simba. Nadhani kinachochangia pia ni matokeo ambayo Simba wanayapata na hali walionayo kwa hivi sasa.
Waandishi wengi waongo waongo wa nchi hii, ndio maana mimi mwenzako mtu sometimes akiniambia wewe mchambuzi au mwandishi namchukia, na bora uniitemie Yanga. Inawezekana kwa umenisaidia. Niliwaambia jana, mimi niliandika kwenye ukurasa wangu, si uliona? Nilisema kuna kauoga tuko nacho, Mo anatudanganya. Mimi sihisi kama Mo anafaa kwa mustakabali wa soka la hii nchi. Unajua twende mbele na kurudi nyuma kwamba utapenda IF, Yanga, Simba, but Simba walisaidia kutuheshimisha kwenye mpira wa Afrika. Na walituheshimisha kupitia nguvu ya Mo huyo huyo. Why this time haiwezekani? Na kwa nini anatumia muda mwingi kutafakari kwamba kwa nini anaanguka? Umenielewa? Kuna sehemu atakuwa yeye mwenyewe ndo kalegeza nati, mambo hayaendi. Lakini sisi mpira wetu tulipofika, kama tunaweza kuingiza timu mbili kwenye quarter final ya klabu bingwa, it means kwamba sisi ni wakubwa, tushakuwa kivutio kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo inabidi transparency iwepo na ukweli ili kuweza kusaidia mpira wa nchi yetu. Hasa tusikate kate kona. Tunamsema Mangungu hayamuhusu wala tuiageni. Aliyewekeza ndo anaitumia kwa muda huu. Umenielewa? Ahakikishe kwamba timu inakaa kwenye mstari. Huwezi sasa hivi hatutaki kuishi mule kwamba eti Yanga nzima inamcheka Simba mbovu. Tunataka tuchekane wote tukiwa wazima. Yaani yale masuala eti mpaka Simba na Yanga wanaenda na matokeo, yale mambo si hatuyataki. Kwa hiyo mwambieni, mimi nawatuma nyinyi waandishi, ushanielewa. Mimi sasa hivi nafanya jioni ya leo. Nazungumza mambo makubwa makubwa kwa ya kidunia yako.
Umeikimbia sports.
No, najenga nchi sasa, kwa sababu kule tunazungumza maendeleo, tunazungumza burudani, tunazungumza michezo kidogo, tunajenga nchi, jamii, unaona?
Hongera sana.
Tunaitengeneza dunia, kwa sababu kila mmoja hata mpishi anaweza akapika vizuri, lakini bila mtu anayepakua apakui vizuri, basi huko matusi lazima atakuwepo huko. Haijalishi chakula kilikuwa kitamu kiasi gani. Kwa hiyo nimekwenda kule kidogo kujenga nchi, lakini nyinyi mnaofanya michezo tuwakilisheni, toeni, yes, awe mkweli. Ukweli hamna, kwani hata hao watu ambao wanaonekana wanawasifia kila siku, so alishasema kwamba mzigo hautoki, mpaka ukiona kwamba wachezaji wanafikia kulalamika kuondoka, hao ambao zamani walikuwa wanasema wana maisha ya raha, basi ujue kuna shida.
Kuna jambo. Wachambuzi nyinyi mnasema kwamba ili Simba iwe nzuri lazima ibomoe Yanga na Azam. Yanga hii ambayo ni bora imeenda kuibomoa Simba.
Wameibomoa vipi?
Kwenda kuharibu baadhi ya, yani kwenda kuchukua baadhi ya wachezaji na baadhi ya watendaji.
Kama nani?
Wachambuzi nyinyi ndio ambao mnasema, wachambuzi na baadhi ya watu.
No, unaweza ukaitengeneza Yanga bora bila kuibomoa Simba. Kwani Yanga ina ubora wake imeibomoa Simba?
Alichukuliwa Senzo.
Alichukuliwa Senzo? Kaenda anacheza namba ngapi?
Akaenda Yanga, ni mtendaji yule.
No, hayo ni mambo madogo tu, ni small party kwa maana kuondoka mtu mmoja ndo timu umeibomoa. Ni vitu vya kawaida. Alafu biashara ya mpira inategemeana. Wacheze mechi zao na wapange mikakati yao. Watafeli wakitaka kudili na mtu. Kinachowasumbua Simba ni comparison. Hasa bora comparison waifanye within ya taasisi. Wasifanye comparison outside of taasisi. Wafanye ndani ya taasisi, itawasaidia.
Unadhani mpaka sasa hivi Simba wameshagundua tatizo lao liko wapi?
Washagundua tatizo lao liko wapi? Tatizo ndo wanalitafuta huko, ndo wanalitafuta, ndo wanatafuta mishahara huko tena.
Kwa hiki ambacho kinaendelea.
Ndo wengine hawamtaki Mangungu, ndo wanatafuta matatizo, wao bado wanatafuta ujue matatizo. Mimi siwezi kujua, mimi Yanga najuaje matatizo yao? Kwanza najua matatizo yao, mimi kwangu furaha.
Na hongera.
Mimi nawapenda Simba nikiwa nafanya kazi ya habari tu, nikiwa natoa taarifa ndo nawapenda, nikiwa pembeni huko waishi tu maisha yao.
Hongereni, mnakwenda kuchukua ubingwa wa 30.
Allahu ya'lam.
Nakupa hongera, mnakwenda kuchukua ubingwa wa 30.
Nilikwambia Tanga kabla ligi ijaanza.
Uliniambia. FA tulipokutana. Ilikuwa ni ngao, kwenye ngao.
Nilikwambia wa Simba huyo Onana huyo hawezi kuwa regular starter. Nikakwambia wa Yanga mabingwa inawezekana wakachukua vitu vyote. Alafu pale tukazulumiwa.
Wapi hapo?
Si pale Tanga Simba sasa alikuwa kashapokea mbili ubuyu. Zimekataliwa zote. Alafu Tatu Malogo akamwambia nani atokee?
Alisali.
Kamwambia atokee ucheze, ndio hivyo hivyo. Wakachukua ile
Na Diarra si angetoka.
sahani ya pizza.
Na Diarra Mosi angetoka.
Swali, na swali moja. Watanzania wengi kuna kitu ambacho wanatamani kukifahamu.
Nini?
Nafasi ya kwanza na ya pili wanaenda kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Nafasi ya tatu na nne inasemekana kombe la shirikisho limefutwa. Watu wengi wanatamani kujua nafasi ya tatu na ya nne sasa hivi hawatashiriki michuano ya kimataifa.
Nafasi ya 3 na 4. Tutasubiri TFF watatoa tamko. Sasa walisema watatoa tamko. Wao ndo wana mamlaka. Nitafanya kazi ya ndimbo hapa.
Hawezi mchambuzi.
Hapana, mimi sio mchambuzi, mimi Yanga.
Okay, la mwisho. Prince Mpumelelo Dube kama atajiunga na Yanga pale, kwani nyie Yanga mnaipokea vipi?
Ngariba anatoka na visu 10 vyote vikali, lakini kazi yake moja. Kwa hiyo usishangae. Hujanielewa bado?
Bado fafanua kidogo.
Aweka wazi.
Ngariba anaweza akaenda kumtahiri mtoto mmoja ana visu 10.
Lakini kimoja tu.
Kimoja ndo kinafanya kazi. Kwa hiyo usishangae Yanga hata akimleta Messi, wewe chinja kuku.
Na Chama anaingia.
Sio Chama tu. Tutaongeza mpaka msajili. Ziko si Chama.